Kwanza ni kweli mimi nilitia nia miongoni pamoja na wenzangu ambao tulijitokeza, lakini tunamshukuru Mungu kwamba miongoni mwetu Baba Levo akaibuka kidedea, na mimi nilikuwa bila shaka ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa waliojitokeza kumpongeza. Nilimpongeza kwa sababu ya uthubutu. Unajua kila mtu huwa na namna anavyojipambanua katika kulitafuta jambo. Katika nyanja za kisiasa, Baba Levo yeye aliamua kutafuta nafasi hii kwa mtindo alioutumia. Watu wanasema tu hizo ni namna ya kuendea kufanikisha jambo, ingawa watu wanaweza katafasiri kwa mtazamo tofauti na namna tofauti kwa namna wanavyoweza kutafasiri, lakini ukweli ni kwamba kila mtu huwa analitafuta jambo kwa namna anavyoona kwamba nikipita njia hii naweza nikafanikiwa. Kwangu mimi niliona amekuwa kama kunusu fulani kama kichekesho, lakini kama vile anatania kama watu hawaamini hivi, lakini mwisho wa siku akaibuka kidedea. Kwa hali kama hiyo ni lazima mtu mwenye akili timamu umpongeze na umpe hongera zake, kwa sababu ni njia aliyoitumia inaleta matokeo. Kwa sababu kuna msemo unasema hivi ni kwamba njia inayoleta matokeo ndiyo njia inayoaminika kwamba ni njia bora, ni njia safi. Kwa mtindo alioitumia, njia ile inaweza ikaigwa na watu wengine kwa baadaye. Wanadamu wote wameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, na Mungu kila mmoja alivyomuumba alimpa kazi maalum ya kufanya. Na katika kila nyakati huwa kuna mtu anakuwa ameandaliwa, na dhama zile zikifika huwa hakuna kinachoweza kikakwepeka. Kwa namna yoyote ile, mtu yule lazima atapata nafasi. Kwa kuwa aliumbwa, kwa kuwa Baba Levo aliumbwa na Mungu na ni binadamu, tunaamini binadamu wote wameumbwa na Mungu, kwa mantikio tu kwamba ameumbwa kwa kusudi maalum. Kwa miongoni mwa makusudi alioumbwa kwa ajili yake ni kuja pia kuwawakilisha wananchi wa Kigoma katika jimbo la Kigoma mjini kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikiwa atashinda uchaguzi huu, basi atakuwa ni kweli kauli imetimia kwamba aliumbwa kwa ajili hiyo.